Jeshi la ulinzi la raia la Gaza limesema watu 12 wameuawa Jumanne hii katika shambulio la anga la Israel kwenye shule ya Mustafa Hafez huko Gaza. Hata hivyo, wengine bado hawajapatikana chini ya vifusi vya jengo hilo, huku waokoaji wakishindwa kuwafikia kutokana na ukosefu wa vifaa, taarifa hiyo imeongeza. Shule hiyo ilikuwa na karibu familia 700 ambazo zilikuwa zikijihifadhi kutoka sehemu mbalimbali za ukanda wa Gaza, hasa sehemu za kaskazini za Shujaiya. Baada ya vikosi vya Israel kuilenga shule hiyo, paa la jengo lilianguka juu ya watu waliokuwa ndani. Kwa mujibu wa Al Jazeera, hiyo ndo sababu timu za ulinzi wa raia zinakabiliwa na changamoto na vikwazo vingi katika kuondoa miili ya watu waliokufa kwa sababu hawana vifaa vya kutosha na wanalazimika kuwaokoa Wapalestina hao kwa mikono yao bila vifaa maalumu. Kwa upande wake, jeshi la ulinzi la Israel limedai limefanya shambulio hilo kwa madai kuwa kulikuwepo na wale iliyoelezea kuwa ni magaidi waliokuwa wakifanya kazi ndani ya kituo cha uongozaji cha Hamas. Katika hatua nyingine, Jumanne hii pia vikosi vya Israel vimefanya shambulio kwenye barabara karibu na mzunguko wa Albirka katikati ya mji wa Deir el-Balah ambao ni sehemu yenye shughuli nyingi. Kwa mujibu wa Al Jazeera, shambulio hilo lilifanywa na drone na limesababisha vifo vya takriban watu 9. Tuliona watu wengi waliojeruhiwa, wengi wao wakiwa watoto, wakipelekwa hospitali kwa ambulance. Mwandishi wa Al Jazeera Hind Kudari ameripoti. Amesema hospitali pia imejaa watoto waliolazwa sakafuni bila matibabu yoyote. Wengine waliojeruhiwa sasa wanazidi kuletwa. Haturuhusiwi kuingia hospitali. Ni vigumu kutembea kutokana na damu, miili na watoto walio sakafuni. Hakukuwa na onyo wala ishara yoyote kwamba kutakuwa na shambulio, na hii ndio sababu kuu ya idadi kubwa ya majeruhi, ameelezea. Vyanzo vya hospitali vimethibitishia Al Jazeera kuwa takriban Wapalestina 52 wameuawa leo Jumanne pekee kutokana na mashambulizi ya mabomu ya Israel kote katika ukanda wa Gaza.
Get in the know, come on and get with us. We've